Ramadhani Bakari Binde, maarufu wananiita Lama Mlangi.
Sasa katika zoezi zima la uchaguzi siku hii ya leo na mpaka sasa nafikiri tumeshahitimisha zoezi zima la uchaguzi. Sasa wewe unazungumziaje zoezi zima la uchaguzi siku ya leo?
Zoezi zima la uchaguzi siku ya leo nadhani mpaka sasa hivi unavyoona geti limeshafungwa, ila pamoja na humo ndani tulivyokuwa tukikwenda kupiga kura, jinsi tulivyoanza mwanzo hatujamaliza. Jinsi tulivyokubaliana, jinsi Mheshimiwa Rais wetu alivyosema kwamba huu uchaguzi wa haki na huru. Wale waliokuja kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura sio wale waliokuja kupiga kura. Ndio changamoto kubwa leo ilikuwepo hapo.
Je, una uhakika kwamba wale ambao hawajaja kujiandikisha kwenye kupiga kura ndio waliokuja kupiga kura katika eneo hili?
Yaani 100% brother, mpaka sasa hivi hata mimi nikuonyesha clip yangu kwenye simu ninayo hapa waliokuja kujipiga kura hapa.
Kama nayo ni kwamba tayari kuna udanganyifu ambao unaendelea kufanyika mpaka sasa.
Huu uchaguzi sio wa haki kwa sababu ukiangalia watu wa mitaa jirani ambao tunawajua kabisa, dada zetu ambao wameolewa kule juu wamekuja kupiga huku. Kwa sababu ni wao ni CCM na wana watu wengi wanawaachia wanaingia na kupiga kura.
Sasa unaishauri nini serikali ama una kipi cha kuzungumza kuhusiana na swala hili?
Mimi naishauri serikali zoezi hili kama Mheshimiwa Rais aliangalie, kwa sababu alituambia tume huru, lakini nashangaa wao watu wa chini hawajafanya huru. Ukiangalia kama kuna walimu ambao tunawajua, kama mmoja wapo amekamatwa ametoa karatasi 5 ambazo si sahihi. Naona zilikuwa karatasi 10. Mpaka mtu anampata anamwambia mbona umenipa karatasi 10? Kashajisahau kama huyu ni wa chama kingine.
Umesema kwamba unahamasisha vijana kwenye chama cha wananchi CUF. Mimi ningependa kujua tu kitu kimoja. Tumefanya mahojiano asubuhi na mgombea wa chama cha CUF na alitoa malalamiko yake juu ya wale ambao wanaruhusiwa kusimamia kura zake mule ndani, nikimaanisha wale mawakala, fomu zao zilichelewa kidogo, lakini wale wa CCM fomu zao zilikuwepo, hali ambayo ilizua sitofahamu. Hiyo wewe unaizungumziaje?
Ile mimi naizungumzia kwa sababu naongea kile kitu nilichokiona. Ka fomu zile za mawakala, kile kiapo zenye picha, Mheshimiwa mwendesha uchaguzi kata Igogo alikuwa kazifungia ndani za chama cha wananchi CUF. Ila zile za mawakala za kiapo za Chama cha Mapinduzi na ni za Chama cha Mapinduzi 100%. Wale wa mawakala kwetu tuliowaleta asubuhi hapo walikuja wakaambiwa tunaomba karatasi yenye picha. Mimi ikabidi tuwaambie, je, hii kiapo amekitoa wapi? Kutokana na ule sitofahamu, mwandishi mmoja akasema basi fanya kama kiapo kipo, moja niwekeeni hapa ili uchaguzi uendelee, na sisi tukalizia hilo. Kwa hiyo hamna kilichotokea pale. Mtendaji alipokuja akatupa zile zenye picha, watu wakawa wameridhika. Naona ni hilo tu.
Kulikuwa kuna hali ya baadhi ya watu ambao wanaenda kupiga kura kwa maana ya wanachama wa wananchi CUF, wanafika pale kwenye process ya kupiga kura, unakuta mtu anashikwa mkono, pengine anazuia kupiga kura na vitu vingine ambavyo vilitokea. Mimi mwenyewe nilikuwa ni shahidi, nilimshuhudia mzee mmoja wa wananchi CUF alikuja kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, lakini alishikwa mkono na akaanza kulalamika, akazua sitofahamu ndani ya chumba cha kupigia kura. Wewe unaizungumziaje hali hii?
Mheshimiwa mwandishi, safi sana. Hilo swali umeniuliza pia mimi mwenyewe nilikuona. Kipindi huyo mzee anapokuja alimchukua mtu ambaye pia amemwamini aende akamtafutie jina na kwenda kumpigia kura. Leo changamoto ilipokuwepo asubuhi na mvua ilipokuwepo, majina yalikuwa mengi yameshanyeshwa na mvua. Sasa wao walichokuwa nakifanya, wao mkatibu si wa Chama cha Mapinduzi si nani, viongozi waliokuwepo mule ndani walikuwa wanasema bana, wewe nenda kataje jina namba fulani, wanapiga wanaachia, wanapiga kura. Lakini wakia mtu mwingine ambao anamshtakia, katafuta jina lako kule, tayari karatasi zimeshaloana na mvua. Nadhani hata umeona mvua kubwa imenyesha leo siku ya leo. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Huwezi kulipata jina lako kule, lakini mtu mwingine akija anamwenda kapige tu pale. Mheshimiwa,
Naomba uzungumzie tathmini tangia zoezi la kupiga kura lianze saa 2 kamili za asubuhi mpaka kufikia hivi sasa hivi tunavyozungumza. Milango ya kupiga kura imefungwa. Tunaamini kwamba huko ndani kinachotendeka na kinachofanyika ni cha haki. Ile zoezi la kuhesabu sasa nani anaenda kuibuka kidedea. Naomba utoe tu tathmini yako mpaka hivi sasa.
tathmini yangu mimi mpaka sasa, mheshimiwa mwandishi, yaani kutokana siwezi kupewa tathmini kwa sababu sikupewa idadi kwanza ya watu waliojiandikisha kupiga kura, sababu siwezi kuijua hiyo tathmini ni ipi. Kwa hiyo watakaoitaja humo ndio hiyo watakayopokea. Ndio hilo swali langu.
Unaona labda kuna saini yoyote ya nyie kushinda, yani hali ya nyie kuibuka kidedea hivi leo?
Hiyo mheshimiwa mwandishi, kwa sababu humo ndani wengi wanaopiga kura, lakini pia majibu atakayotoka kama kapita chama cha upinzani mimi kwangu sawa, akipita chama cha kingine sawa, ila wote nadhani na imani wote watatengongea muhuri. Hilo ni swala, ni jukumu lake, atakayeshinda ni jukumu lake. Ni hayo tu ya kwangu hayo. Tathmini ya watu kujiandikisha kupiga kura leo, hiyo sitoifahamu kwa sababu tathmini nilikuwa sina.
Kwa hiyo tathmini haikutolewa kabisa.
Tathmini ya kutolewa kwa sababu daftari jinsi kwa uandikishaji wa pale, ukiomba tathmini ya leo waliojiandikisha unakataliwa, upewi idadi yoyote kwamba leo tumeandikisha wangapi, hakuna. Leo umekaa wangapi, hakuna. Ila ile pale tungekuwa nayo kama chama tungejua leo watu wangapi wamejiandikisha kutokana na zoezi zima la uchaguzi siku ya leo.
Basi mimi nikushukuru sana mwenyekiti wa vijana wa chama cha wananchi CUF. Niseme tu asante kwa mahojiano hayo, na pengine tuendelee kusubiria ili tuone hali inakuwaje.
Basi nashukuru Mungu, naomba muendelee na zoezi zima. Pia na mimi mwenyewe naishauri serikali hapo, Mheshimiwa mama yetu, rais wetu, hao walioko chini, naomba wawape maelekezo. Basi ndo hayo tu.
Shukrani.